Hello guys, I think you are so fine this evening. We are going to study Swahili as you see on our screen. I promised you that every day you have a new lesson, Swahili or French. Today we are going to study Swahili. Before starting today's lesson, first of all, I remind you to subscribe, like, comment, and share our videos with your friend. You have to share this video with your friend. Currently, this world is asking us to know different languages, especially foreign languages. That's why you have to share this video with your friend. They want to know, they want to speak French and Swahili. You know, on this YouTube channel, Mukiza TV 01 or 02, we study always. You have a lesson. We have a new lesson, French or Swahili. You have to tell your friend to inform them that we are studying foreign languages on these two YouTube channels. Please inform them quickly. Without drawing our time, let us start today's lesson. As you see on our screen, you have what you call maneno ya siku. Maneno ya siku kwa lugha ya Kiingereza tunasema the words of the day. The words of the day. Tunaanza na maneno ya siku. We start with the words of the day. Hapa tuna leo, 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 today, leo, today. Jana, yesterday, jana, yesterday. Juzi, juzi, day before yesterday. If it's the day before yesterday, use juzi. Day before yesterday. Juzi juzi, 3 days ago. Juzi juzi, 3 days ago. Juzi juzi, 3 days ago. Kesho, kesho, tomorrow. Kesho, tomorrow. Kesho kutwa, day after tomorrow. Day after tomorrow. For example, today we are on where Thursday, then Thursday, kesho kutwa will be on Saturday. Saturday, kesho kutwa, day after tomorrow. Hapa tuna somo nzuri sana naipenda, wakati uliopo. Mnajua kwamba muda uliopita tuliona wakati uliopo, utumiaji wa wakati uliopo, hali ya kinishi na hali ya kanushi. We have seen how you can use a simple present tense in sentences and how you can conjugate the verbs in simple present tense. Tuliona hali ya kinishi na hali ya kanushi. Tuliona hali zote kinishi na kanushi wakati uliopo. Leo tunaenda kuona wakati uliopo hali timilifu. Wakati uliopo hali timilifu. Wakati hii inayotumia kiambishi me, inatumia kiambishi me. Tuliona wakati uliopo inatumia kiambishi na, lakini wakati uliopo hali timilifu inatumia kiambishi me. Kwa lugha ya Kiingereza is present perfect tense. Present perfect tense. I think you know the meaning of present perfect tense. The present perfect tense is used to connect past actions with the present. It typically indicates that an action started in the past and either continues to the present, has relevance to the present, or is a completed action with unspecified time. The action started in the past but now is still continue is where we use present perfect tense. In Swahili, we are going to see to study how we use that tense. Is called wakati uliopo hali timilifu. Wakati uliopo hali timilifu inayotumia kiambishi me, kiambishi suffix, kiambishi suffix.
Wakati uliopo hali timilifu huonyesha kitendo ambacho kimekamilika sasa hivi, kimekamilika, ambacho kimekamilika, which completed, sasa hivi au muda usio mrefu, or no long time, or no long time ago, muda usio mrefu. Hutumia kiambishi me katika vitenzi, hutumia kiambishi me katika vitenzi. Hii kiambishi me inayotofautisha kia wakati uliopo hali timilifu na wakati zingine. Mnajua wakati tutaona wakati uliopita ina kiambishi yake, wakati wa mazoea, wakati ujao, wakati hizo zote zina viambishi zinavyotumia. Wakati uliopo hali timilifu inatumia kiambishi me, lakini tuliona kwamba wakati uliopo inatumia kiambishi na. Hapa tuna mifano. Kwa mfano, unayeweza kusema kaka ameenda sokoni kununua vitunguu. Kaka ameenda sokoni kununua vitunguu. A sister has gone to the market to buy the onions. Kaka ameenda sokoni kununua vitunguu. Nyanya amenipa chakula kingi sana. Nyanya amenipa chakula kingi sana. Grandmother has given me too much food. Mzee Mauti amewaga dunia. Mzee Mauti amewaga dunia. The old man Mauti has passed away. Mvua imenyesha sana. Mvua imenyesha sana. Hapa tuna wakati uliopo timilifu hali ya kinyishi. Tunayeenda kuona kuweka kitenzi hali ya kinyishi wakati uliopo hali timilifu. Wakati uliopo hali timilifu. Nawakumbusha hawa nawahimiza kupenda channel yetu. I remind you to subscribe. This is a good time to subscribe our YouTube channel. You have to subscribe, like, comment and share these videos. Please, you have to share this video. Hapa tuna wakati uliopo timilifu hali ya kinyishi. Tuna kitenzi kucheza, kitenzi kucheza. Before conjugate this verb, the first of all you have to find what you call root. To find the root, you remove ku. You remove ku and what remains is root. Then after having this root, you conjugate in this way. Example, mimi nimecheza mpira. Mnajua kwamba mimi uses ni, wewe, u, yeye, a, sisi, tu, nyinyi, ma, wao, ma. After writing those things, you add kiambishi. Kiambishi ya wakati uliopo hali timilifu ni me. Tumeona kwamba ni me. We add me. Mimi nimecheza mpira. Mimi nimecheza mpira. Wewe umecheza mpira. Wewe umecheza mpira. Yeye amecheza mpira. Sisi tumecheza mpira. Nyinyi mumecheza mpira. Wao wamecheza mpira. Kucheza, mnajua kitenzi kucheza. To play. Mimi nimecheza mpira. I have played football. You have played football.
She or he has played football. We, sisi tumecheza mpira. We have played football. Yeye amecheza mpira. Yeye. He or she has played football. Wewe umecheza mpira. You have played football. Mimi nimecheza mpira. I have played football. Nyinyi mumecheza mpira. You have played football. In plural. Here is in plural. Wao wamecheza mpira. They have played football. Kucheza. Hapana, kucheza sijui mtu. I don't know the one who said kucheza is to dance. No, it's not dance. Kucheza is to play, to play, to play football, to play volleyball. Thing like those one. Aha, na nafikiri kwamba nyote munaelewa utumiaji wa wakati uliopo hali timilifu. Hapa unayepaswa kuzingatia kwamba wakati hii inatumia kiambishi me, kiambishi me, kiambishi hii me inayotofautisha wakati uliopo na wakati uliopo hali timilifu na wakati uliopo. Wakati uliopo inatumia kiambishi na. Kwa mfano, mimi ninacheza mpira. I play football. Lakini wakati uliopo hali timilifu, mimi nimecheza mpira. Mecheza mpira. I have played football. Those sentences are totally different. Are totally different. One is showing the action you do or you are doing. Another sentence is showing the action started in the past or started recently but now is still continue. I think you understand the difference between wakati uliopo hali timilifu na wakati and wakati uliopo. Asante sana, thank you very much. We end here today's lesson. We'll continue tomorrow with wakati uliopo hali timilifu, hali ya kanushi.